Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaendelea na mafundisho yetu hasa kuhusiana na neno la Mungu kwa wale ambao aidha wameokoka sio muda mrefu au waliokoka zamani lakini hawakupata nafasi ya kukua katika neno, ya kupata mafundisho ya kuwapa msingi mzuri katika neno. Tunaelewa kabisa kwamba neno la Mungu ni msingi muhimu sana kwa muumini wa Yesu Kristo, mtu aliyeokoka. Bila neno la Mungu, neno la Mungu ni njia ya Roho Mtakatifu kuzungumza na sisi. Neno la Mungu ndilo linalobadilisha maisha yetu. Neno la Mungu ndilo linalotusaidia kufahamu Mungu anataka nini. Zaburi 119 mstari wa 105 unatuambia neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Neno la Mungu linatupa mwelekeo. Kwa somo hili tunazungumzia zaidi, tutazungumzia kwa nini wengi wanakuja wanatuambia wanapata changamoto sana, vikwazo, uzito katika kulisoma neno la Mungu. Hii sio kitu cha usishangae kama wewe ndio umeokoka sio muda mrefu. Elewa kabisa kwamba mara tu kishaokoka wewe tayari unakuwa ni upande wa adui wa shetani. Kuna sababu nyingi. Shetani tusimsingizie kila kitu, ila kwa ujumla, kwa sababu unakuwa ni upande wa adui. Na wakati wote yeye huwa anatafuta njia ya kukutoa katika, ujue kabisa, ukumbuke katika kila unachokifanya katika maisha yako. Sio kwamba utishike au uogope, hapana. Ni vizuri wewe unaufahamu. Yeye anatafuta njia ya kukutoa katika njia ya ukweli, ile njia ya uzima wa milele. Kwa hiyo hiyo usishangae. Na vitu vingine, sababu nyingine kubwa zaidi ni sisi wenyewe, tabia zetu zile za kabla ya kuokoka. Tunaziita tabia za Misri. Ukielewa hiyo utajua unapambana na nini. Utaelewa kabisa utatumia nguvu zako, na haijalishi wewe ukiwa umeweza kujitawala vizuri na unafahamu vizuri kwa nini unatakiwa kusoma neno la Mungu, hakuna chochote kitakacho kutikisa au kukupunguzia muda katika kusoma neno la Mungu. Na kumbuka wao, ulimwengu wa giza unaelewa kabisa kanuni za kiroho na wanafuata sheria na wanalijua neno la Mungu kuliko sisi. Wao wanajua kabisa yani wao vishawishi vyao vingi ni kusababisha mtu wa Mungu anayemtii Kristo awe amevunja amri fulani yani katika neno la Mungu. Sasa mimi na wewe watu tuliookoka tutajuaje hapa ninafuata neno la Mungu, hapa sifuati, kama tulijui neno la Mungu? Kwa hiyo mtu ambaye hasomi neno la Mungu kiukweli ana hatari kabisa ya kujikuta yeye alikuwa anasindikiza tu watu. Siku ya mwisho, siku ya hukumu, anajikuta kabisa Bwana Yesu anamwambia mimi sikujui. Kwa sababu Mungu naye anakuangalia. Unachukua muda gani? Unachukua userious kiasi gani? Unaupa umuhimu kiasi gani kusoma neno la Mungu? Kwa hiyo katika yote utakayojifunza leo, amua kabisa kwamba I say utasoma neno la Mungu kuliko unajua wengine tumepitia shule mbalimbali, viwango mbalimbali. Kumbuka ulivyokuwa unasoma kwa ajili ya mtihani wako wa shule ya kawaida. Sasa Biblia iwe ndio zaidi, kwa sababu sasa hivi siku hizi za mwisho tunakimbia, mtu wa Mungu. Tunakimbia. Usisubiri mtu akwambie umeona tumefungua kundi la Biblestudy. Ukija inategemea umetuunga wiki gani, tutakupa ratiba kuanzia wiki ya kwanza, ya pili na kuendelea. Sasa hivi tuko wiki nadhani ya pili, na kuna wengine wamepata neema walimaliza mapema, lakini tunajitahidi tunaenda pamoja wiki hadi wiki. Umeona? Sasa ukija kwenye hilo kundi, tutaweka linki hapo chini, tutakupa wiki ya kwanza. Ukimaliza na fuata utaratibu kwamba usiharakishe unasoma kama hadithi, neno la Mungu halitakusaidia. Usiharakishe kama unasoma haraka haraka haraka. Soma kwa njia ambayo uko katika utulivu na Roho Mtakatifu anaweza kukuelekeza. Roho Mtakatifu anakufundisha kutokana na maisha yako, mapito ya maisha yako, hili neno ni nini unajifunza. Kwa hiyo hivyo unaona vishawishi vyetu mara nyingi vinakuja ili tu tuwe tumekosa utii katika neno la Mungu. Hapo shetani anajua huyu kwa uhakika akifika siku ya hukumu ana hatia, kuna mengi ya kumshtaki. Na hata akiwa anaomba maombi yake hapa duniani, tuna mengi ya kusimama na kumshtaki kwamba Mungu, huwezi kumsikiliza huyu, tizama hiki, tizama hiki. Kwa hiyo katika eneo la kusoma neno la Mungu ninakusihi usikose, usikose, usimpe shetani nafasi. Na wengi ambao wamesikia shuhuda mbalimbali, kuna shuhuda za uhakika kabisa kwamba kutokusoma neno la Mungu siku ya hukumu utajikuta unajizuia mwenyewe kuingia mbinguni. Na usipoingia mbinguni ni wapi unaenda? Ni jehanamu, moto wa jehanamu. Siku hizi za mwisho mimi sitaogopa, sitasita kusema kuhusu mbinguni na jehanamu. Kwa sababu kanisa sasa hivi limerudi nyuma, limekuwa na uzito fulani, watu wamepotea njia, wameokoka lakini wapo, lakini ile focus ya kuhakikisha wanaingia mbinguni imepungua. Na inategemea nchi unayoishi. Kwa hiyo tafadhali, kila unachokifanya, priority yako unataka uingie mbinguni. Na mbinguni tutaingia kwa vigezo vya Mungu, sio vigezo vyetu. Usijifariji, usijihurumie, wala usijitafutie wepesi. Pambana. Tuendelee. Tumeambiwa katika kitabu cha Joshua 1:8, unaona ni amri. Yaani sio ombi, pale ni ile ni amri, maelekezo. Tumeambiwa kwamba kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapo sitawi sana. Hili neno mtu asikupotezee muda wa kukuambia kwamba hii ni agano la kale. Biblia yote inatuhusu, na inatuhusu kwa jinsi Roho Mtakatifu anavyotuongoza. Kwa hiyo huwezi kusema kuna mambo mengine ya kuoa wake wengi, kunywa pombe, nini. Yaani Roho Mtakatifu anatusaidia kupambanua. Hili neno la Mungu liko hai. Huwezi kutokulisoma neno la Mungu vya kutosha alafu ukasema uko na Mungu moja, ukasema unakuwa katika hekima ya Mungu au njia yako inafanikishwa kwa njia ya Mungu. Haiwezekani. Unaweza ukafanikiwa duniani, lakini kwa njia ya Mungu ni lazima ulisome neno la Mungu. Tumeambiwa tulitafakari mchana na usiku. Utatafakari vipi kama unasoma tu kamstari kamoja Jumapili? Haiwezekani. Utajikuta katika kundi la wale ambao wanaambiwa na Yesu sikufahamu. Kwa hiyo tafuta muda asubuhi, tafuta muda jioni, mchana na usiku. Tafuta muda, muda unatafutwa. Ufalme wa Mungu unapambana, unapatikana na wale wenye kutumia nguvu kutafuta. Hizi sio siku za ulegevu. Hatuna muda. Unyakuo unaweza ukafika wakati wowote. Ndio maana tunafundishana kama yani askari unapewa nini naitwa ile crash course. Haya. Cha kwanza, kipengele cha kwanza, siku zote kumbuka. Yaani hii tunaeleza kwa nini vikwazo, tunapata vikwazo kusoma neno la Mungu. Kumbuka kwamba kila wakati mwili wetu na roho zetu kuna ushindani. Ili nini? Mwili utawale roho. Ili nini? Tusimpendeze Mungu. Ili nini? Tumkosee Mungu. Ili nini mwisho wake? Tujikute tuko nini? Njia ya kuelekea jehanamu. Na unakuta ukipotea wewe, ndio maana tunafundisha sana wenye watoto, wenye watu ndani ya nyumbani kwao. Kama una watu wanaishi nyumbani kwako, labda ni msaidizi wa nyumbani au nini, jitahidi lile neno unalolisoma unakalisha chini, unafundisha. Unaweza ukadhania wasikii, unaweza ukadhania wakumbuki, lakini maneno mengi sana unayakumbuka. Na wewe unakuwa nini? Unajiondolea ile hatia ya kusema kwamba damu yao haitakuwa juu. Yaani hilo ndio neno zuri sana la kumkamata mtu ambaye anakukwepa kusikiliza neno. Sema mimi sitaki unaishi kwenye nyumba yangu, sitaki damu yako siku ya hukumu ikawe juu yangu kwamba sikukufundisha kweli ya Injili. Unaona sisi watumishi wa Mungu, kuna wale ambao tumeitiwa, watakuwa wanatakiwa watusikilize, watuelewe. Hatujaitiwa kila mtu, ila kuna wale ambao tumeitiwa kwamba tukifundisha tutawagusa kwa jinsi ambavyo tunafundisha.
Hatutaki damu yao iwe juu yetu. Tusome Wagalatia 5:17. Inasemaje? Unaweza ukapause hii video, ukafungua mstari, tukaenda pamoja. Wagalatia 5:17 inasema, kwa sababu mwili hutamani ukishindana na roho, na roho kushindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana, hata hamuwezi kufanya mnayotaka. Huo ndio ushindani niliokuwa nauzungumzia. Usiushangae, wewe amka kila siku unaofahamu, kuwa macho, pambana nao. Na vita hivi sio tu katika kusoma neno la Mungu, bali katika maisha yetu kwa ujumla. Vita hii inawezekana kushinda. Isingewezekana kushinda, Yesu asingetuambia iweni watakatifu kama ambavyo mimi ni mtakatifu, iweni wakamilifu kama ambavyo mimi ni mkamilifu. Umeona? Now, vita hiyo ya mwili na roho ndio unakuta inasababisha nini? Kipengele hichi ninachokwenda kuzungumzia kinachofuata, ambacho ni nini? Uvivu. Uvivu ni tabia na uvivu pia ni roho. Yaani mtu anajua kabisa umuhimu wa kufanya kitu fulani, lakini anakuambia najisikia tu uvivu, sitaki kufanya hichi, yaani sijisikia, anatafuta sababu. Kuendekeza huu uvivu katika mambo yote, hasa mambo ya Mungu, ni dhambi, sio kitu cha kuchekea. Ni dhambi. Kumbuka kuna malaika anayeandika mema yetu na malaika anayeandika mabaya yetu. Huyo huyo malaika anaandika mema na mabaya. Sasa mtu wa Mungu, vingine vya sisi wenyewe tu ni kujirekebisha tu sisi wenyewe. Hatuhitaji kuwekewa mikono, hatuhitaji maombi, hatuhitaji hata kufunga. Vitu kama hivi unasema hichi kitu ni muhimu. Siwezi kuamka asubuhi nikaanza kucheki machati ya kwenye WhatsApp na kwenye magrupu na kwenye wapi huko kwenye social media kabla sijafungua neno la Mungu. Kwanza unamuonesha Mungu unamheshimu. Na sijamuona mtu mpaka leo ambaye amemheshimu Mungu na Mungu asimheshimishe. Unataka katika changamoto zako za maisha unataka kumgusa Mungu, hii ndiyo njia mojawapo ya kumgusa Mungu. Onesha umempa kipaumbele. Onesha unamheshimu. Haijalishi uko katika shida kiasi gani, Bwana Yesu atakushindia. Shida zingine atatushindia kwa muda mfupi, zingine muda mrefu, ana sababu zake. Tutaongea hiyo kwenye kipengele kingine, kwenye somo lingine la siku nyingine. Kwa hiyo unakuta wengi wakiendelea kupuuzia swala hili la umuhimu wa kusoma neno la Mungu, wanajikuta wanaishi chini ya ghadhabu ya Mungu kwa sababu ya kutokumtii Mungu. Kwa sababu ghadhabu ya Mungu inakujaje? Mungu anaona huyu anafanya makusudi, huyu tu afuatilii. Sasa unaenda unalia mambo yako mengine, unasema shida zako zingine, uko chini ya ghadhabu ya Mungu. Kwa sababu anajua unajua kusoma, una uwezo wa kusoma, na hata kama bahati mbaya shule wewe ilikuwa changamoto, kiukweli mimi ninajua watu wengi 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 wengi, yani wengi kadhaa, hata huku nchi za nje tunazoishi hizi, kuna mtu anang'ang'ana kusoma neno la Mungu ndio anajifunzia humo Kiingereza. Anang'ang'ana. Kuna mwingine mimi namfahamu kabisa, ni mtu namfahamu wa karibu. Shule ilikuwa ni shida yeye kusoma shule. Yaani alisoma shule kwa shida. Na alimaliza shule kusoma, yani elimu yake ilikuwa pembeni, lakini alivyojiamua kusoma neno la Mungu, nakwambia leo hutaamini kwamba ni mtu ambaye shule ilikuwa inamsumbua. Analichanganua vizuri sana na anaelewa vizuri sana. Tunaona mstari katika neno hili la wa kutusisitizia katika mstari huu, somo hili ni kwamba ikipengele ni kwamba Yakobo 4:17 imetuambiaje? Basi yeye ajuaye kutenda mema wala hayatendi, kwake huyo ni dhambi. So umeona neno la Mungu hapa limetuambia. Unajua kabisa unatakiwa kusoma neno la Mungu, unatakiwa kuamka usali, unatakiwa ufunge angalau mara moja angalau kwa wiki, kama wewe ni mchanga sana na huna changamoto, lakini ufanye, ni dhambi. Ni dhambi. Yaani ukishajua tu umeelekezwa fanya hiki na ufanye, ni dhambi. Kwa hiyo pambana. Pambana. Ikibidi uamke asubuhi sana, watu wamelala, kwa sababu labda ni mama wa nyumbani, watoto wakiamka kelele, mambo mengi, fanya hivyo. Muheshimu Mungu. Jitoe kwa ajili ya Mungu. Wengi wana nafasi nyingi mno, mno, mno. Uko katika usafiri, labda uko kwenye basi, au kazini, tano bora, muda wako wa breki, au ukifika nyumbani, yani wewe tenga muda, zima TV, soma neno la Mungu. Na TV ni TV hiyo tena, TV usipoiangalia kwa hekima, usipoiangalia kwa uangalifu, Ni njia ya kutupeleka wengi kuzimu. Wengine TV tunaionaga tu ni ya taarifa ya habari kwa muda kifupi tu, tunachunga sana mambo gani tunasikiliza humu. Tuendelee. Kipengele kingine ambacho kwa nini tunapata vikwazo au uzito katika kusoma neno la Mungu ni uzembe. Yaani uzembe unaendana na uvivu. Unajua kuna uvivu na kuna uzembe. Mtu mzembe ni mtu ambaye anapuuzia mambo. Yaani anapuuzia, ni mzembe. Yaani ni kama vile afadhali mvivu. Mvivu sio niseme afadhali, si hakuna afadhali kati ya hao wawili. Wote tu wako sehemu mbaya. Mvivu anajua anapaswa kukifanya lakini hafanyi hicho kitu. Mzembe anasahau kabisa. Yaani hajaweka katika kipaumbele, anasahau kabisa, ni mzembe. Ni mzembe au kasahau Biblia nyumbani. Anatakiwa mzembe anatakiwa a-download labda app ya Biblia, ambayo mimi nasema hakuna mtu ambaye hana shilingi 5,000 ya kununulia Biblia. Tulishanunua sana Biblia kwa ajili ya watoto yatima. Kwa hiyo pesa tena hapa ni njia nyingine ya kumuonyesha Mungu humheshimu. Chukua pesa, tafuta pesa, nunua Biblia. Biblia nzuri kabisa ile ngumu ya kudumu. Kama huna, kiwango chako ni kidogo, basi anza na 5,000, alafu mwambie Mungu nikipata pesa tena vizuri nitaongeza Biblia nzuri. Tafuta toleo linalofaa. Kwa hiyo mtu mzembe anaelewa umuhimu wa kulisoma neno, ila anaendekeza tu ule uzembe. Hatengi muda, haweki kipaumbele wa kusoma neno la Mungu. Watu wa hivi unakuta mara nyingi wanatoa sababu nyingi kujifariji tu kuwa hawana muda wa kusoma neno la Mungu. Sasa mtu wa Mungu, siku ya hukumu na kuelezea, hakuna sababu itakayosimama. Hakuna sababu itakayoeleweka. Hakuna. Na mimi nishasemaga sitakubali kwenda mbinguni kwa vitu vidogo kama hivi. Bwana Yesu ametutoa mbali sana. Na ninaposikia shuhuda za huko jehanamu kulivyo, hata sitaki kuingia hata kidogo. Kila siku namwambia Mungu nisaidie. Nisaidie. Unaona tutahukumiwa kwa dhambi ndogo na dhambi kubwa. Sasa usifanye mzaha katika swala hili. Weka kipaumbele. Uzembe huu unakuta pia unajitokeza kwa mtu ambaye labda huwa kwa kawaida yake hana nidhamu na muda. Hajajipa nidhamu au mazoea ya kutawala muda wake. Hasa katika mambo yanayomhusu Bwana Yesu. Sasa kama ukiokoka na una hiyo shida, ni kitu cha kuombea alafu kitu cha kupambana nacho. Maombi peke yake, vitu vingine havitaki maombi peke yake. Vitu vingine vinataka wewe pia ufanye nini? Uamuzi tu kwamba hapana, hichi kitu ni muhimu, nabadilika. Kipengele kinachofuata unaweza kuona vinafanana lakini kuna tofauti. Yaani mwingine kaambiwa umuhimu. Sasa yeye ile roho ya kupuuzia ule umuhimu imemtawala. Imemtawala. Yaani yeye anaelewa vyema neno la Mungu. Yaani shetani anaelewa neno la Mungu vizuri sana. Na anatumia hichi kipengele mno. Anasema huyu namjua ni mvivu. Huyu anapenda usingizi. Huyu anapenda sana story. Huyu anapenda sana tamthilia kwenye TV. Nitamkamata. Hapo ndio nitamkamata. Ndio maana huwa anawaambiaga watu, shetani hastuki mtu akiokoka hata siku moja. Hastuki kabisa. Shetani anastuka akiona mtu yuko serious na mambo ya Mungu. Anaomba, anafunga. Yaani anatunza utakatifu, anachunga anachoongea, anachunga anachowaza, anachunga anakoenda. Amekata mawasiliano na wale watu wa zamani waliokuwa wanaendelea kwenye dhambi. Huyo shetani anasema huyu kweli tumemkosa huyu. Huyu tumemkosa. Kwa hiyo wewe kuwa katika lile kundi la wale ambao wameamua kumkosa, shetani anajua umeamua kutoka kundi lake. Sasa Hosea 4 mstari wa 6 anatuambiaje? Kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe. Yaani Mungu anatuambia hapa, usiwe kuhani kwangu mimi. Kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako. Mtu wa Mungu, sikiliza vizuri kwa makini. Neno la Mungu linatusemesha sisi wote, Agano la Kale na la Zamani. Mimi hapa ninafundisha na mimi pia ninaambiwa. Watu wa Mungu, tukikosa maarifa tutaangamia. Kuanzia vitu vya kiroho na vitu vya kimwili.
Ukikosa maarifa ya kuishi kwa nidhamu, kwa mfano katika mambo ya kiuchumi, mambo ya pesa, unaingia tu madeni ya ovyo, unanunua tu vitu bila kuangalia kukompea bei, unanunua kiwanja bila kuangalia, kwenda kucheki hati, nani mmiliki. Utaangamia, utaingia kwenye matatizo. Unaishi hutunzi afya yako, unakula tu ovyo, unakula tu kitu chochote bila kujifunza hiki kitu kina madhara gani kwenye afya, mafuta mengi yana madhara gani kwa afya. Kuna wengine unaweza kusema mtu hutakiwi kufungwa na nani, hutaki kufungwa na kujinyima kwenye chakula. Kuna watu wengine, kuna sio kifungo, no. Kuna baadhi kwa mfano ya samaki, sijui aina fulani fulani ya samaki tunaita shrimp, sijui nini, lobster, vitu kama hivyo. Mtu anajua kabisa Biblia imekataza, na mwingine anaona kabisa akila viungo vinauma. Nyama nyingi inasababisha gout. Sio kwamba ni pepo. Hiyo ni straightforward. Punguza. Uchafu unasababisha magonjwa. Uchafu unasababisha harufu mbaya. Usipoweka nywele zako vizuri utapata mba, utapata chawa. Hivyo ni maarifa ya kawaida. Usipofua nguo haziwi safi. Hayo ni maarifa ya kawaida. Usipokuwa na nidhamu ya kuwa na mpangilio, miaka itaenda, miaka nenda, miaka rudi, hujajenga nyumba. Kuwasomesha watoto na kuwa changamoto. Hizo ni nini? Maarifa ya kawaida. Maarifa ya kiroho ni nini? Kuna jinsi ya kumfuata Kristo, kufuatana na amri zake. Sio tunavyopenda sisi, sio wanavyokuambia mchungaji, sio wanavyokuambia mtu. Kufuata neno la Mungu. Mchungaji naye ni mwanadamu. Hizi ni siku za mwisho. Watumishi wa Mungu wana changamoto kubwa, ngoja niwaambieni. Wao wenyewe wanaitafuta mbingu. Ndio maana tunasisitiza, tunaambiwa jamani, fundisheni watu washike neno la Mungu. Na sisi tunatii kwa sababu na sisi tutahukumiwa. Sasa ukiyakataa maarifa ya Mungu, neno la Mungu linasema hapa, na yeye Mungu atatukataa. Hamna kitu cha kuogopa kama hicho. Tukiyakataa maarifa yake, tunakataaje maarifa yake? Hatuweki umuhimu wa kusoma, hatusomi neno, hatulitafakari. Unafundishwa, tunawaambia watu usisome kama hadithi, soma litafakari. Ukiona hili ni siku ya kwanza, soma siku ile ya kwanza, tafakari siku ile ya kwanza. Kuna vitu Roho Mtakatifu anataka avipike ndani yako, sio mashindano. Soma mistari ya siku ya kwanza, irudie basi siku hiyo hiyo, rudia ile mistari, kwa sababu tunakuwa tuna chapter, tuna sura 4 au sura 3, mara nyingi ni sura 4. Zinatosha kutafakari siku nzima. Tafakari, mnamuomba Mungu, hapa ni hapa vipi Mungu, nasemaje hapa? Hapa kwenye hii swala langu hili ni neno gani nisimamie nikiwa naomba? Unatafuta maarifa ya Mungu, unasikiliza mahubiri, unaandika, unasoma. Unasikiliza watu wanaoongea neno la Mungu, hasa wanafundisha vizuri. Ni kuyatafuta, unaonekana umeyakubali maarifa na unayatii. Unaambiwa usifanye hivyo, haufanyi. Acha hii tabia, unaacha. Acha kuvaa sio utakatifu, unaacha. Unamuonesha Mungu umefanya nini? Umeyakubali maarifa ili asikukatae. Neno lake linasema. Now, usiwe kuhani wangu mimi. Unaweza kusema huu mstari unamuhusu tu yule ambaye Biblia imeandikwa. Mtu wa Mungu, wewe ni kuhani. Kuna somo la madhabahu linakuja. Nilisoma, nilifundisha zamani, niliandika kitabu zamani, narudi kulifundisha tena. Kwa sababu kuna wengi wameokoka hivi karibuni wanahitaji neno. Kuiva katika. Wewe ni kuhani. Kuhani wa madhabahu iliyoko ndani yako, kuhani wa madhabahu iliyoko ndani ya nyumba yako, kazini kwako, kijijini kwako, mtaani kwako, kwenye sehemu yako ya biashara. Wewe ni kuhani, una sehemu yako ambayo wewe hakuna mtu mwingine ataweza kuifanya. Sasa ukikataa maarifa ya Mungu, Mungu anakukataa kama kuhani wake. Wewe unakuwa kuhani wake kwa kutumia maarifa gani? Kwa kutumia vigezo gani? Na neno la Mungu ulisomi. Ili somo yani nitalitengeneza, yani nikimaliza leo hii nitalitengeneza. Kwa sababu sehemu ya kwanza nimeirudia, iko tayari. Kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako. Utaisahau vipi sheria ya Mungu wako? Usipoijua, huisomi, hujikumbushi, kwa sababu sisi ni wanadamu, kuna kusahau vitu ambavyo hatujavizoea, unasahau. Sasa mbaya kuliko kipengele cha mwisho kwamba Mungu anasema ukisahau sheria ya Mungu wako, na yeye atawasahau watoto wako. Hakuna kitu cha kusikitisha kama hicho. Usione tunafanya kazi ya Mungu the way tunavyojitahidi kufanya kazi ya Mungu. Kuna watu nyuma yetu tunawatengenezea njia. Tunajua Mungu atatuhurumia kwa hawa watu ambao Wametuzunguka, wanatutegemea. Hosea 4:6. Hii mistari yote unayopata kwenye message wakihubiri watumishi wa Mungu, wewe sema kazi yangu mimi nitakariri mistari. Ngoja leo nikariri mstari fulani. Kwenye kusoma Biblia nitafundisha sehemu nyingine kuongeza ufanisi unaposoma Biblia. Kuna video nyingine tofauti nitafanya. Ukiweka highlighter ile, ukipiga mistari, Biblia ni kitabu chako cha kujisomea. Hakikisha Biblia yako, yani wewe isome ichakae vizuri kabisa. Itunze, usiichane, lakini itumie kama kitabu cha kusoma. Kitabu chako cha shule ulikuwa unafanyaje? Ulikuwa unapiga mistari, ulikuwa na highlight, Kama sio cha kuazima, maana saa nyingine unasomea kitabu cha kuazima kina sheria, hupaswi kuweka mistari wala kuandika. Lakini kama ni cha kwako, kisome. Kitumie vizuri ili uelewe. Kipengele kinachofuata, sababu nyingine ambayo inasababisha uzito au vikwazo katika kusoma neno la Mungu, unakuta mtu kiukweli ameokoka. Sasa inategemea Yesu alivyomkuta, anasumbuliwa na nguvu za giza. Nguvu za giza zingine zinaondoka tu mara pale ukisali ile sala ya toba. Hasa kama umesali sala ya toba ambayo inakuelekeza vizuri. Chini ya kila masomo yetu tunaweka sala ya toba. Kama mtu hajasali sala vizuri ya kuvunja maagano, alikuwa ameenda kwa washirikina, au kuna watu walikuwa wanaenda kwa ushirikina kwa niaba yake, au alishiriki tu mambo ya kupiga ramli, kufanya nini ile kusoma nyota, sijui vitu kama hivyo, hii inasaidia. Kwa hiyo unakuta mtu mwingine ameokoka, nguvu za giza bado zina nafasi ya kumtesa. Unakuta watu mimi nimeshakutana na watu, mtu hasa mmoja nilikuwa namfahamu, anakuambia kabisa nimeokoka miaka 5, lakini nakuelezea Biblia anaiweka tu chini ya kwapa na anaenda nayo kila mahali, lakini anakuambia siwezi kuisoma. Siwezi kuisoma. Anajua kusoma na ni mfanyabiashara na anafanya mambo mengine, hawezi kuisoma. Tayari unajua huyu ana tatizo la kiroho. Sasa kama wewe kwenye kundi hili, jua kabisa, pambana. Kufunguliwa inawezekana, kutoka inawezekana. Kwa hiyo inawezekana unasumbuliwa na roho za mizimu, inawezekana ni ushirikina ambao ulijihusisha zamani kabla hujaokoka, au kuna mazindiko yalifanyika kwa niaba yako. Wale ambao mnashiriki kwenye mazindiko ya kifamilia, kiukoo, ujue lazima kuna sehemu yatakuathiri. Wanachinja ng'ombe, wanakunywa damu, sijui vitu kama hivyo, yanatamkwa maneno, ni mizimu unaunganishwa nao. Unakuta mizimu mingine inakuzuia usisome, usielewe neno la Mungu, kwa sababu ndio njia ya kujiambatanisha na Mungu, ni njia ya kuunganikana na Mungu wa Israeli kwa jina la Yesu. Kwa hiyo unakuta unazuiliwa. Au inawezekana mazingira unayoishi au uliopo hajatakaswa vizuri kikamilifu. Kwa kupitia maombi, neno la Mungu, damu ya Yesu, unakuta ile mazingira sio hayako vizuri. Unakuta kusoma na Mungu, kusoma ukaelewa vizuri neno la Mungu. Kwa hiyo hii ndio maana siku zote tunasisitiza watu watunze utakatifu. Tunasisitiza watu wasali, waombe, hasa kwa kufunga. Maanake huku ndio kunampa mtu mamlaka ya kutumia silaha za kiroho. Kwa kutumia jina la Yesu na silaha za kiroho tulizopewa. Mtu wa Mungu, usiogope kufunga. Hutakufa. Hutakufa. Wewe funga. Anza mlo mmoja, anza milo miwili. Unaenda masaa wengine, sasa kama shida yako ni nzito au mwenyewe tunataka kukua kiroho, masaa 24, endelea funga. Funga, una maana huli kitu, hunywi kitu. Funga. Kama huli kitu, kunywa kitu ni shida kwako, basi kunywa maji tu mara chache chache. Lakini funga. Na usifunge kwamba uko shetani akakucheka kwamba umefanya nani, unafanya diet. Ukiwa umefunga kwa jinsi hiyo, unasoma neno, yani ni karibu kila saa katika shughuli zako unasali na kuomba, unasali na kuomba. Saa ile ambayo ungechukua break ya kula chakula, unakaa na neno, unapiga magoti mahali au unakaa mahali, unasali kweli kweli. Yaani unasali kweli kweli. Kufunga kwa usahihi. Kwa hiyo nguvu za giza zinafunguka. Zinafunguka. Endelea tu kupambana, okoka kwa usahihi, soma neno la Mungu, tunza utakatifu. Kuna playlist nyingi tumetengeneza Jesus Reigns za kutunza utakatifu. Kipengele kinachofuata kingine kinacholeta kikwazo au uzito kusoma neno la Mungu ni mtu kuwa mwepesi kukata tamaa katika safari hii ya kufanikiwa kulielewa neno la Mungu. Usikate tamaa. Mathayo 11 12 inatuambia, tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka. Sio mteremko. Ondoa dhana ya kusema wokovu ni mteremko, ni tambarare. Utaiona safari yako ni ngumu na itakuwa rahisi kwako kurudi nyuma. Wokovu sio tambarare. Wokovu ni unachukua tiketi ya kuelekea mbinguni kama askari wa Yesu. Askari wa Yesu ambaye ushindi ni guaranteed iwapo utamfuata Yesu sawasawa. Vita ni guaranteed. Lazima shetani akupinge kwa njia moja au nyingine. Kama kweli uko upande wa Yesu, shetani lazima akupinge. Shetani akiona uko upande wake hana shida na wewe, anakuacha. Maisha yatakuwa yamenyooka tu. Lakini kama uko kweli kwa Yesu, jua kuzifahamu na kuzishika na kuzitumia silaha. Silaha gani utumie wakati gani? Neno la Mungu ni ammunition, yani ni silaha, ni sawasawa, yani risasi umeziweka armory, bunduki za aina tofauti za kiroho unazitunza ndani ya roho yako. Siku ya siku utajikuta sasa ukiota usiku, wale ambao mnaota mnapigana, mnaota mnapambana na vitu mbalimbali na adui, mnakimbizwa. Ukisoma neno la Mungu utajikuta sasa hata usiku kwa neno ukishambuliwa kwa njia hiyo, maneno yale yanatoka ndani yako, yanapambana na adui. Kwa hiyo hivi ni baadhi ya vikwazo au uzito katika kusoma neno la Mungu mtu anaweza kuvipata. Kwa hiyo kwenye kipengele kinachofuata, somo linalofuata, tutaelezea jinsi ya kupata nini? Ufanisi na uelewa katika kusoma neno la Mungu. Vikwazo tulivyozungumzia leo, tumesema cha kwanza kabisa, elewa. Elewa kwamba hii ni safari, umeokoka. Elewa shetani anatafuta nini. Usishangae kuona kwamba wewe kusoma neno la Mungu ni ngumu. Pili, elewa kwamba ni amri tulipewa. Kingine ni kwamba elewa mwili wako na roho yako, mara nyingi kunakuwa kuna upinzani. Kwa sababu mwili unataka utende, uenende kimwili, ambao mwili unaendekeza dhambi, umkosee Mungu. Kumbuka shetani anatumia hulka zetu za kawaida, tabia zetu za kawaida, nature yetu kama binadamu kutuangusha. Kingine tumesema ni uvivu, kingine tumezungumzia ni uzembe, kingine tumezungumzia ni kupuuzia umuhimu wa kulisoma neno la Mungu. Mtu kuwa tu anapuuzia. Kingine tukasema ni kusumbuliwa na nguvu za giza, halafu tukasema kukata tamaa. Kwa hiyo yote hayo yanawezekana yakawa vikwazo, na kukuta kuna vikwazo vingine, lakini hivi ndio vikwazo ambavyo vinasababisha watu wanafanya nini? Wanaona kusoma neno la Mungu wanakata tamaa, wanachoka, wanaona ni ngumu sana. Hapana. Kwa hiyo tunakukaribisha, unaweza ukaja kwenye kundi la, kumbuka kuna linki mbili, kundi la Friends of Jesus Reigns, hilo tunaweka ratiba humo kila wiki, alafu mle ndani unaweza ukauliza maswali. Kuna kundi la Telegram, masomo yote tunayaweka kule. Kule Telegram tunataka masomo yaende kwa mpangilio. Mtu akija ana review, hakuna message zinazokatiza katikati. Kwa hiyo kule mtu haruhusiwi kuandika chochote kwenye Telegram, ana review. Kwa sababu masomo yanakaa miaka hata miaka, tunatunza kule. Halafu kuna kundi la wale wanaohitaji ushauri. Hilo kundi linaitwa request, I think inaitwa request for counseling. Hilo kundi ukija tunakuja inbox, alafu tunakutoa kwenye hilo kundi, kwa sababu kuna wengi wanakuja wana shida zao za faragha. Hatutaki mtu mambo yake, mtu aingie mle akute mtu anaongea shida zake binafsi. Kwa hilo kundi linakuwa kuna wahudumu tu. Lakini kundi la Friends of Jesus Reigns la WhatsApp ni kwa ajili ya kusoma Biblia pamoja. Usikubali kubaki nyuma, usikubali kuwa katika wale ambao watahukumiwa kwa kutokusoma neno la Mungu. Usikubali kuwa wale watu ambao shetani ana haki kabisa ya kuzuia maombi yao kwa sababu hawako upande wa haki, hawajasimama na Mungu vizuri. Kwa sababu nini? Hawasomi neno la Mungu, ni mojawapo ya makosa yao. Kwa hiyo karibu, na Bwana Yesu atatusaidia hii safari tuweze kufika siku zetu za unyakuo. Ukija utukute tuko busy for Jesus, uko busy tunapambana kutunza utakatifu na kumfuata Kristo.
Au ikitokea baadhi yetu wanaitwa kabla ya siku ya unyakuo, unajikuta mbele za Mungu kwa kweli umejitahidi. Umesoma neno la Mungu, umefundisha waliokuzunguka, ambayo ni mojawapo ya kufanya kazi ya Mungu, kuwaleta watu kwa Kristo. Ubarikiwe na Bwana Yesu akubariki. Tutaonana kwenye ujumbe unaofuata. Asanteni.